Ile ni nyumba ya Kuza. Kwa hiyo ina maana tunda ambalo tumelihifadhi mtini, Kuza kashaanza kuliminyaminya vile anavyostahili. Sasa leo ndio napata picha ya yale maneno ambayo ulikuwa unamwambia kamanda wangu. Kwa hiyo kumbe Kuza ndio mlimaji katika shamba lako eh? Hebu nisikilize Selina. Kwa sasa Ndimu tayari kashakuwa kamanda, maana kashaivaa kofia ya ukamanda mkuu hapa kijijini na anahitaji mlimbwende, na wewe ndio mlimbwende ambaye alikuchagua. Na usifikiri nimekusahau wewe, nakumbuka kila kitu, ila kwa sababu nilikuwa na mambo ya kiharakati hapa kijijini, ndio maana nikaachana na wewe. Kama umeshindwa kulitunza tunda vizuri, basi jiandae kesho ndoa, ili kamanda wangu Ndimu akaliminyeminye vizuri.
Kuna wakati nitachoka kukuvumilia, na nitakachokifanya utashangaa. Subiri na utaona.
Mdogo aliitwa ARYANA na mkubwa aliitwa Muriana. Ila kuna kitu ambacho nilikifanya hapo zamani. Sasa nakuja kushangaa hii leo kimeenda ndivyo sivyo.
Ni kitu gani ulikifanya?
Nenda kapumzike kwanza, ukifika wakati nitakwambia. Na sasa hivi na imani uchawi wa ARYANA umesha kutoka. Sasa hivi umekuwa na akili sawa sawa, ila usiende nyumbani kwako, nenda nyumbani kwa dada yako, kwa maana kwa sasa huna sehemu yoyote nyingine ya kwenda, unatafutwa na kila mwana kijiji.
Sawa.
Baba! Baba!
Nani huyu tena? Ah.
Ndimu, umejia nini hapa nyumbani? Ulitamka maneno makali sana mbele yangu kipindi kile mama yako alipofariki. Kipi kilichokuleta hapa nyumbani?
Kweli nilisema sitokuja kukanyaga kwenye ardhi yako tena. Lakini mi kuna kitu kimenileta. Mimi na shida, nataka unisaidie. Nataka unipe story ya kuhusu Consolata.
Consolata? Consolata yupi?
Consolata huyo ambao unamjua wewe.
Sawa, unataka kufahamu nini juu ya Consolata?
Mzee, nisikilize vizuri. Mimi mpaka kufika hapa nilikuwa najua Consolata mtoto mmoja. Lakini cha ajabu sasa hivi nasikia Consolata na watoto wawili. Sasa kuna mmoja anaitwa si Moriana. Huyo Moriana ndo anafanya mimi nisiwe kamanda, ananitisha kuniua. Huyo Moriana ni nani? Mimi nataka nimjue, ndio maana nimekufuata wewe kama baba yangu. Nielezee vizuri, huyo Moriana ni nani?
Kwa Moriana wewe unamtafuta wewe umfanye nini? Kumbe matunda niyo wapanda mimi bado anaishi. Basi hiki kijiji ndakwenda kuwa salama.
Wewe unaongea nini mzee? Unajua nini kuhusu Moriana? Mara kuhusu matunda umeyapanda nini? Moriana ndo nani? Mimi nataka nijue Moriana ndo nani?
Wewe unamzungumzia Moriana yupi? Huyo huyo. Unayemsema Moriana na mimi namsema Moriana huyo huyo. Na kama anaishi, acha unachokifanya, maana utakufa. Acha Chara awe kamanda katika kijiji hiki. Wewe ufai. Si unanielewa? Hao ni madaraka tu. Achana madaraka. Nanielewa? Acha Chara awe kamanda, atumikie katika kijiji hiki kwa uchaguzi sahihi kabisa wa wanakijiji. Huyo kazi haikufai. Fuata kazi zingine Ndimu.
Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Kwa sababu umeenda kinyume na jinsi ninavyotaka mimi. Kitakachokukuta dunia itakuja kunishangaa, alafu sije kunijutia mimi.
Mtoto nimemzaa mimi, anafika hapa anatamka maneno makali kwamba atanifanya mbaya, aniwe mimi, maanake ndimu mimi kwa utawala wake ule. Haina shida, tukuja tuone.
Kaka!
Yolanda, Maungu kwa sasa amekuwa msaliti sana mbele yangu, maana amenificha siri kubwa ambayo inakuwa kama fimbo upande wangu, tena nataka kuniteketeza kabisa. Lakini wewe toka uniahidi utanipa kitabu, mpaka leo sioni hizo dalili za kunipa. Kwani Yolanda, kuna kipingamizi?
Sio kwamba sitaki kukupa kitabu. Unaona kilichomkuta ARYANA, kapotelea pale pale kwenye jiwe. Pale huwezi kutoa kitu pasipo kutoa kitu, lazima utoe sadaka ndo utoe kile kitabu, na mimi sina kitu cha kutoa.
Sasa kama tatizo kutoa, si ungeniambia? Kuna ng'ombe wengi sana kijijini hapa, isitoshe hata mimi nina ng'ombe, ningetoa kama sadaka ili nikipate kitabu. Nimechoka ya manyanyaso ya watoto. Unajua kuwa Moriana ni mtoto mdogo sana mbele yangu, hawezi akaja akanitisha mimi, tena ni mtu mzima mwenye ndevu zangu.
Najua sio hicho kilichokuleta kwa sasa hivi unawaza Moriana. Labda nikushauri kitu, achana na huyo binti, atakuwa.
Siamini macho yangu, kumbe bado naishi. Yale mazingira niliyokuacha ni magumu sana. Sikutegemea kama utatoka salama katika mazingira ambayo nimekuacha. Maana ulikuwa bado mtoto mdogo sana wa miezi 3. La, hakika najisikia furaha sana moyoni mwangu, kwa sababu we ni mtu umebeba kitu kikubwa sana kichwani mwako. Una karatasi 200 kichwani mwako ambacho ni cha wachawi katika himaya hii. Imepeleka karatasi 6 tu. Hakika najivunia sana kwa nguvu ulizonazo. Hakika himaya hii itakuwa salama.
Kifo, kufa, mimi siogopi kufa, maana amekufa mzee wangu, amekufa baba yangu. Wewe mwenyewe unamjua mzee Makata alivyokuwa mkali kwenye masuala haya ya uchawi. Unamjua mzee Makali alivyokuwa mkali katika masuala haya ya uchawi. Eti mimi Kiwembe leo niogope kufa? Na angali naitwa Kiwembe Makali Makata. Labda nikwambie kitu Yolanda, mara zote ng'ombe ndo anatikisa mkia na sio mkia kumtikisa ng'ombe. Kwa sasa nipe kitabu tu, mimi ndo najua nini cha kuwafanya hawa watu wanaosimama mbele yangu. Hata Maungu kifo chake kinafuata. Masuala ya sadaka sina wasi, maana siku ile nilivyokuja nyumbani kwako wewe uliniahidi kwamba utanipa kitabu kwa gharama yoyote ile, na mimi nilikubali. Sasa nashangaa unaleta kipingamizi. Kuna shida gani tena Yolanda? Nipe kitabu mimi.
Sasa kwa yote niliyokuambia nilikudanganya, japo nilikwambia kwamba nitakupa kitabu, nilikuwa nakudanganya tu. Sasa nataka nikushauri, kama kweli unahitaji kitabu, naenda kwa mzee Kilumba, utakipata kitabu kama kweli una uhitaji wa kitabu.
Mzee Kilumba, kitabu nakihitaji. Huyu mzee Kilumba ndo nani?
Baba yake na Ndimu.
Nakumbuka wema wako na fadhila zako kwangu. Ingali ya kuwa nilikuwa na umri mdogo sana. Katika mazingira ulioniacha, nilijaribu kuishi peke yangu nikimkumbuka mama yangu. Ngoja kwanza nimfuatilie mdogo wangu ARYANA, afu nitakurudia.
Hakika wewe unastahili kukaa na kitabu cha wachawi 7 nilichokiandaa miaka mingi sana kuliko mdogo wako ARYANA. Pole kwa kitu ambacho kimekupata ARYANA.
Sawa, nampataje na huyo mzee Kilumba?
Kuhusu kumpata mimi hapo sijui, ila Ndimu ndiye atakayefanya umpate.
Basi pigia mstari, hilo limeisha.
Kiwembe, najua nikimpa chala kijiji atakuwa tu, we hangaika tu.
Kwa hiyo unasema Ndimu anataka kuoa, si ndio?
Ndiyo. Na hata hivyo nimekutana na Kiwembe njiani. Amenitishia sana. Na ameniambia kesho ndoa.
Ndimu amebadilika sana siku hizi.
Ndio hivyo kaka. Maana tayari ameshavisha kofia ya kamanda wa kijiji. Na hicho kitu kimekuwa majivuno yake kwa sasa.
Kwa hiyo wanakijiji wote mnajua kwamba Ndimu ni kamanda wa kijiji.
Kwa sababu tayari ameshaapishwa, hamna jinsi.
Kukula chakula.
Kaka, ulikuwa wapi muda wote? Na hapa kijijini taarifa zilivuma kwamba ulitoroka na ARYANA. Huyo ARYANA yuko wapi? Na imekuwaje?
Kiukweli sina ninachokijua mdogo wangu. Sielewi chochote kuhusiana na ARYANA. Cha msingi shukuru tu nimerudi salama. Na pia kuhusu ndoa yako, kesho nitaenda kufunga ndoa na Ndimu mimi.